Kama tunavyojua, mwaka 2022 Jamhuri ya Muungano wa Tanzania itafanya sensa ya watu na makazi, ikiwa ni sensa ya sita kufanyika tangu kuasisiwa kwa Tanzania. Sensa ya watu na makazi kiutaratibu hufanyika kila baada ya miaka 10. Kwa hiyo ifikapo mwezi Agosti mwaka 2022 Tanzania itafanya sensa baada ya sensa ya mwisho iliyofanyika Agosti mwaka 2012. Sensa nyingine tano zilitangulia zilifanyika katika miaka ya 1967, 1978, 1988, 2002 na 2012. Madhumuni ya sensa ya watu na makazi ni kusaidia upatikanaji wa takwimu sahihi zilizochambuliwa na kuandaa na kutekeleza sera, kufuatilia, kutathmini mipango na programu za maendeleo katika ngazi ya kitaifa, kikanda na kimataifa. Sensa inatoa takwimu za kidemografia, kijamii, kiuchumi ambayo ndio msingi wa maandalizi ya sera za kiuchumi na kijamii katika nchi. Takwimu hizi pia hutumika kufuatilia kuimarika kwa ubora ya hali ya maisha ya wananchi. Aidha, kuwa na takwimu sahihi zitakazowezesha serikali kupanga kwa usahihi mipango ya maendeleo kwa ajili ya watu wake katika nyanja zote za mahitaji ya msingi ya kijamii. Ndugu waandishi wa habari, Afisi ya Taifa ya Takwimu na Ofisi ya Mtakwimu Mkuu wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar ndizo zenye dhamana ya kukusanya, kuchambua na kutoa takwimu rasmi nchini. Ofisi hizo kwa sasa zimo katika maandalizi ya kuhakikisha zoezi hili linafanikiwa kwa ufanisi mkubwa, ambapo kazi mbalimbali za maandalizi hayo zimekamilika tena kwa mafanikio makubwa sana. Ndugu waandishi wa habari, katika kuendelea na hatua mbalimbali za utekelezaji wa zoezi la sensa, tunatarajia kuzindua nembo ya sensa, tukio ambalo linatarajiwa kufanyika tarehe 8 mwezi wa 4 mwaka 2022 saa 2 asubuhi katika ukumbi wa Golden Tulip Airport Zanzibar, ambapo Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan ndiye atakayekuwa mgeni rasmi kwa kutuzindulia nembo maalum pamoja na tarehe ya kufanyika sensa ya watu na makazi ya mwaka 2022. Viongozi mbalimbali wa serikali na taasisi binafsi pamoja na wananchi watashiriki katika uzinduzi huo.